Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapo unaponiona unaweza kudhani ni Old Trafford, sehemu ambapo Manchester United ndipo wanatumia kwenye michezo ya nyumbani, lakini hapana. Unaweza ukadhani hapa ni Stamford Bridge, Chelsea, uwanja wao wa nyumbani, lakini hapana, ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, makao makuu yake yako Temeke jijini Dar es Salaam. Miezi mitano, takriban miezi mitano uwanja huu umefungiwa, na ni kubwa zaidi ni kwa ajili ya marekebisho mbalimbali ambayo yanaendelea katika uwanja huu, na hii ni kuelekea African Football League, mchezo wa ufunguzi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Mchezo huo utachezwa hapa. Tutakwenda kumshuhudia Gianni Infantino, rais wa FIFA, akiwepo katika uwanja huu. Tutakwenda kumshuhudia pia rais wa CAF pia akiwepo kwenye mchezo huu. Na kubwa zaidi, sehemu ambazo zilikuwa zinafanywa marekebisho ni kuanzia kwenye pitch, vyumba vya kubadilishia nguo, sehemu ya waandishi wa habari na sehemu nyingine nyingi ambazo tutakupitisha kwamba pamefanywa marekebisho. Niko na meneja, tupige naye stories. Zimesalia siku 10. Marekebisho haya yamefikia asilimia ngapi, na mpaka kufika tarehe 20 mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba kila kitu kitakuwa poa? Mambo vipi?
Salama kabisa.
Uko mzima?
Mimi namshukuru Mungu niko salama.
Umependeza kama uwanja wako unavyopendeza.
Nimependeza eh? Ah, Mungu mwema, namshukuru. Kama ninapendeza basi Mungu ni mwema sana. Ukimtegemea Mungu kila kitu kinawezekana.
Tumeshuhudia takriban kama miezi mitano hivi uwanja huu ukifungiwa, na kubwa zaidi ni marekebisho ya uwanja kuelekea African Football League, lakini na michezo mingine ambapo Simba pamoja na Yanga wako Champions League, na tunaambiwa michezo hii ya makundi watakuja kucheza katika uwanja huu. Asilimia ngapi sasa tunaweza tukasema zikiwa zimesalia siku 10 tunaweza tukasema uwanja huu umekamilika?
Kwanza kwa maana ya matengenezo ambayo yanaendelea au ukarabati kuelekea mchezo wa tarehe 20 mwezi wa 10, naweza nikasema kwamba sasa tuko karibu asilimia 97. Maanake bado asilimia 3 tu ambazo tumejipa mpaka tarehe 15 tuwe tumekamilisha adhima hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye hatua za mwisho kwenye kila eneo kuhakikisha kwamba linakwenda vizuri. Ukiangalia katika eneo la pichi linakwambia lenyewe, sitaki kueleza kama unapaona, lakini hatutaruhusiwa kuingia, lakini unaona we mwenyewe hali ilivyo.
Hebu tukaone sasa. Hatuwezi kuingia hapa, anaruhusiwa kuingia Chama, Luis Miquissone,
Miquissone na wale wataalamu wetu ambao wanashughulika na uwanja. Kwa hiyo uwanja kama unavyouona uko tayari, maanake ni kuchora tu na kuingia, lakini bado tuna siku takriban 10 ya kutunza uwanja huu. Lakini jambo la pili, kama ambavyo unaweza kuona, tumefunga sasa LED boards ambazo zitakuwa zinaonyesha matangazo aina mbalimbali ya kibiashara na ya kijamii.
Billboard.
Maanake ni nini? Hali halisi ya mazingira iliyopo ni kwamba sisi ni wa kimataifa. Mheshimiwa Rais anataka kuonyesha kwamba Tanzania tuna nguvu, tuna uwezo na tunaenda kidijitali, hatuko nyuma. Kwa hiyo tayari mzigo huu hapa, na jana walikuwa wanafanya testing na leo nadhani wataendelea. Maana hiyo ni kwamba tuko tayari. Lakini ukiangalia kule juu kabisa kwenye VVIP na Media Tribunal kazi zinaendelea na zinakwenda kwenye hatua za mwisho. Kwa hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kumaliziwa. Ukiangalia eneo la kuingilia hapo tayari hata AFL wameshafanya branding. Maanake ni kwamba tayari epoxy ilishawekwa pale, iko tayari, lakini vyumba vya wachezaji utakwenda kuona mwenyewe ulivyokuja wakati ule na sasa utofauti ni nini, utaenda kusema mwenyewe, maanake nisizungumze mimi.
Kwa pichi hii sasa tunaweza tukazungumza kwamba African Football League, Al Ahly na Simba hata wakiambiwa kesho wabadilishwe ratiba, kesho wanacheza.
Wanacheza, wewe mwenyewe unaiona iko hapa, hata ukisema kesho wanaweza kucheza. Tuko manake ni asilimia 97. Asilimia 97 unaweza ukazuia kwamba iko chini sana. Manake ipo kwenye kiwango ambacho hata ukishtukizwa unaweza kutekeleza jambo lenyewe. Lakini tayari unaona taa kule juu. Tayari taa za kisasa zimeshafungwa na kuna muda zilikuwa hakuna taa za zamani hapo, hazipo.
Naona kuna taa mpya afu kuna taa za zamani.
Zote ni taa mpya.
Taa mpya.
Taa ambazo zipo ambazo zimebaki ni za ndani zile za mashabiki zile ambazo hatuna tatizo nazo. Tulizokuwa na tatizo nazo ni zile ambazo zilikuwa ni taa za huku juu ambazo zilikuwa zinamulika wapi? Uwanjani. Zote zimeshashushwa na tumeweka taa 200 mpya.
200 zinaweza zikawa kama ni bei gani?
Sasa siwezi kusema bei kwa kweli kwa sababu hiyo sasa ni quotation, kuna masuala ya kusafirisha. Sasa hizo gharama zote ukizicombine ndio unapata bei moja. Kwa hiyo na hizi taa sio kwamba zimekuja zote, maanake mpaka ukarabati unakamilika tutakuwa na taa karibu 320. Maana yake taa zitaongezeka.
Lakini sasa hivi kwa maana ya specification ya CAF tumeshaifikia. Kwa hizo taa kabumbu itapigwa bila tatizo na ni kama mchana hivi.
Taa 200 na zinaweza zikaongezeka mpaka taa 320. Kwamba hizi 200 bado zinakuwa hazijakidhi mahitaji mpaka kuongeza mpaka kufika 320.
Tuna standard tofauti tofauti. Tuna standard ya kwanza ambayo CAF wanaitaka, ndo hizo taa ambazo zimefungwa. Lakini tuna standard ambayo inakwenda mpaka FIFA class A. Unajua FIFA na standard zake tofauti tofauti. Ili ufikie sasa FIFA class A, maana yake uwe na taa angalau 320. Umeona, kuanzia 200 mpaka 320. Kwa sisi tumeshakidhi minimum ya FIFA, tumeshakidhi ile ya CAF, lakini sisi tunataka tujiongeze kwamba anayecheza kombe la dunia kule na hapa iwe hamna tofauti. Kwa tunaweka taa mpaka za ziada. Maana hiyo inayozungumzia ni taa za ziada na zitakuwepo hapa. Hata ikifa moja hatupati stress ya kwamba tuna replace kwa mchezo hautachezwa. Maana yake 200 kwa 320 una taa zaidi ya 120.
20 za ziada.
Hata ikileta changamoto moja bado una taa 100 karibu na 19 ambazo bado unajitetea nazo. Kwa hiyo hiyo ndo hatua na level ambayo tunataka tuifikie.
Ambavyo tunaona hizi tunaweza tukasema televisheni ambazo zitakuwa zinaonyesha matangazo mbalimbali ya makampuni mbalimbali ambayo yatakuwa yapo kwenye African Football League, lakini pia tuko kwenye Champions League pia na timu zetu hizi za Simba na Yanga ambazo zipo huko zina matangazo yao. Kwa hivi namna ambavyo yamewekwa ni kwamba tunaweza tukasema ni tayari deal done au bado kuna marekebisho mengine zaidi?
Kwa sasa tayari deal done. Kinachofanyika hapo ni kuset standard tu ya mwanga, zitaonyesha namna gani kutokana na mahitaji. Sasa hiyo ni kitu ambacho ni cha technical kulingana na mahitaji. Kwa sababu unapo set standard, una set standard kutokana na mahitaji. Wanapoleta labda mtu ataleta labda tangazo lake linataka mwanga sio mkali sana kulingana na nature lilivyo, manake wataweka standard hiyo. Lakini kwa maana ya kufanyia kazi, hata hapa kwenye simu ningeweza kukuonyesha. Walishafanyia kazi na ilishaonyesha, ilisha display tayari. Kwa hiyo na ndio maana huwezi kuwaona leo hawapo hapo, kwa sababu tayari setting zao wameshazifanya.
Wameshazimaliza. Tuzungumzie, kuna swala ambalo watu huenda tuseme wanaweza kuwa wanapenda zaidi kwa upande wa mashabiki ni kuwepo kwa internet katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa.
Internet.
Naweza kusema kwa mara ya kwanza internet tayari zimefungwa.
Yeah. Umeziona?
Yeah, nimeziona zile pale zinaonekana.
Zipo, yes. Devices zipo.
Na tutaenda kuzichukua kwa picha za ukaribu zaidi ili tuweze kuwaonyesha Watanzania kwa ukaribu zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutegemee hili mashabiki siku ya tarehe 20 wakija, free wifi na mambo mengine kama hayo, na hata sisi kwa waandishi wa habari tunaweza tukaposti vitu vyetu bila kuwa na shida yoyote.
Sio tarehe 20. Kesho hapa ukishachukua habari kama kaa pale, fanya kazi yako.
Free wifi.
Free wifi ipo.
Na balaa.
Balaa sio la kitoto, Mama Samia ameshaamua bwana. Unajua rais ameshaonyesha njia, rais wetu Mama Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manake ni kwamba hii ndo dhamira yake. Na anajua kwamba dunia inataka nini kwa sasa. Anajua sisi ili tuweze kumiti na standard za dunia kuhusu kutumia hizo fursa zilizopo katika diplomasia ya uchumi, lakini pia diplomasia ya michezo na maeneo na diplomasia ya uhusiano, manake lazima uendelee kujiattach na dunia. Sasa unapokuwa hapa, dunia inataka kuona. Unapocheza Simba na Al Ahly, unapocheza Taifa Stars na timu zingine za Tanzania, hata kama ni nje za Afrika na nje ya Afrika, manake lazima uwe na platform nyingi. Nyinyi watu wa media, Mwananchi na wengine, mtataka live streams, mtataka watu uposti kiende moja kwa moja wakati huo cha moto moto, si ndio? Manake ni kwamba unahitaji internet yenye uhakika. Kwa hiyo na ndio maana hayo ni mahitaji ambayo ni ya msingi yanaangaliwa. Manake tunaangalia mahitaji ya wananchi, serikali inaangalia mahitaji ya wananchi, soko linahitaji nini, serikali ndicho inachofanya.
Wakati tunafanya kazi kipindi cha nyuma tulikuwa tukisha shoot, wakati mwingine mechi ya Simba na Yanga watu ni wengi, internet inashuka, inabidi utoke nje uende ukapandishe alafu ndo urudi. Nasubiri sana hiyo tarehe 20 inakuwaje.
Uone. Aha.
Nitaweza kufanya kila kitu changu hapa na nikiwa shahidi nitakuja kushuhudia umma pia nimeweza kufanya vitu vyangu nikiwa humu humu ndani.
Ndio. Ukiwa hapa. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, karibu sana.
Lakini meneja, tuzungumzie swala ambalo wengi limekuwa ni changamoto, hata kipindi cha nyuma kilikuwa ni changamoto kuhusiana na sehemu ambayo watu huwa wanakwenda kupiga simu kubwa na simu ndogo zingine.
Naelewa.
Kule kukoje? Maji, kuna changamoto, kuna wakati kulikuwa kuna changamoto ya maji, system ya maji sasa hivi imefanywa marekebisho na iko kwenye kiwango gani?
System ya maji ni moja ya maeneo ambayo ni korofi pia, lakini imeshafanywa kwa sababu kulikuwa na tenki kubwa ambayo ilikuwa limeharibika.
lakini limefanywa ukarabati kwa kukidhi mahitaji ya tarehe 20. Baada ya tarehe 20 mfumo wote utafumuliwa kuhakikisha kwamba sasa tuna seti mabomba mapya. Maana yake ni nini? Ni kuhakikisha kwamba kila tatizo lililokuwepo hapa linaondolewa. Lakini kwa muda wa tarehe 20 maana yake ni marekebisho ya kawaida ambayo yalifanyika ili kuwezesha angalau watu wakija hapa wapate huduma, lakini sio kwamba mfumo wa maji umesharekebishwa wote umeshakwisha. Maanake ili uweze kufanyia kazi ni lazima ufumue maeneo yote, na ulikuwa ungefumuliwa wote, maanake ungeathiri mapaa ya maeneo mengi sana. Kwa hiyo ikaonekana kwamba wafanye marekebisho madogo ya kawaida ambayo yatafacilitate mchezo kufanyika, lakini baada ya hapo sasa itafumuliwa kuhakikisha kwamba mfumo wa maji safi na maji taka unawekwa wa kisasa.
Sasa wakati wameshafumua, kuna mechi za Champions League hapo Novemba tu sio mbali, lakini pia na hiyo African Super League bado, African Football League bado na yenyewe itakuwa inaendelea. Tutakuwa tunaendelea kutumia tu vitu vya dharura au mpaka kufikia mechi zile zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kuchezwa, kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Tunachokisema ni kwamba kila kitu kinakwenda kwa ratiba. Tuko aware kwamba nini kitafanyika lini. Kwa hata hizo program zinapotengenezwa zinatengenezwa kulingana na uhitaji. Lakini kwa sasa tujue kwamba ukarabati unaendelea, ndio jambo la msingi. Kwa ziko mechi haziwezi kuchezwa hapa kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Lakini kadri tunavyokwenda ukarabati unavyoendelea, ziko mechi zinaweza kuruhusiwa kucheza hapa kulingana na utaratibu utakaokuwa umewekwa. Kwa hiyo kama tutakuwa kwenye hatua ambayo ratiba imefikia kwenye hatua ambayo jambo la msingi linaendelea ambao haliwezi kuruhusu huo mchezo kuchezwa, hautachezwa hapa. Kwa hiyo ratiba na utaratibu na wanaopanga ratiba mara nyingi tunashirikiana nao. Kwa hiyo ni wazi kwamba ukarabati unaenda mwaka mzima. Huwezi kusema kwamba ni kweli mwaka mzima hakutakuwa na mchezo hapa. Isipokuwa michezo ambayo itaruhusiwa hapa ni michezo ambayo haitaingiliana na programu ya ukarabati mkubwa unaoendelea.
Tumezungumza kuhusiana na taa, tukasema tumeweka taa mpya. Taa hizi bila umeme ni sawa na kitu bure. Nakumbuka mechi ya Tanzania hapa dhidi ya Uganda, kuna baadhi ya vitu vilitokea, taa kuzima na tukaenda mpaka dakika 15 kwa sababu ya tatizo la umeme. Sasa kuback up tatizo la umeme ni kuwepo kwa generator ambalo la nguvu zaidi. Na wakati ule tuliona generator lilikuwepo, lakini lilikuwa kama vile halikujitosheleza kidogo.
Nadhani tunazungumzia historia kwa sababu toka hitilafu ya umeme itokee hapa tumepita karibu michezo minne mitano, tunawasha umeme na umeme haujazima.
Sasa tunaendelea vipi?
Kama unakumbuka Simba Day hata Yanga Day, umeme uliwaka haukuwaka?
Uliwaka.
Tulitumia taa gani?
Sasa hapo ndo tuambie, tulitumia generator au tulitumia umeme wa kawaida?
Tulitumia generator gani? Kwa hiyo nakuuliza maswali ni kwamba tulitumia generator. Toka tatizo litokea tuje kutumia umeme wa TANESCO. Tunatumia umeme wa generator kwenye matukio yote. Generator letu lilifanyiwa service vizuri mpaka sasa liko vizuri. Na michezo yote unayoiona kwa maelekezo na matakwa ya FIFA na CAF hautumii umeme wa kawaida. Unatumia umeme wa generator. Kwa generator hilo lilishafanyiwa service na liko vizuri. Hata testing zinazofanyika zinafanyika kwa testing ya umeme wetu wa generator, lakini pia kwa umeme wetu wa kawaida. Kwa hiyo ni kwamba ni historia ambayo imetokea, na hatuzungumzii tu taa, ni mfumo wa nini wa miundombinu ya umeme ndio imefanyiwa kazi. Kwa hiyo hizo nyaya zimebadilishwa, ni mpya, system yote imewekwa ambayo ni ya kisasa, ambayo ni mpya. Kwa hiyo tunaamini kwamba technical aspect labda itokee, lakini katika hali ya kawaida hakuna changamoto tena ya kwamba si waya huu ni wa zamani, sasa kadri ulivyopata moto umeleta changamoto. Hapana. Kama imetokea kama fault ni fault kama fault nyingine, lakini ukweli ni kwamba tumekwenda kwenye level ambayo kuhitaji kutatua tatizo hilo, na naamini Mungu ni mwema na wanadamu ambao wamepewa dhamana tumesimamia, tumefanya kazi yetu. Yanayobaki sasa maana yake ni consciousness ya kwetu sisi wenyewe.
Mimi nikushukuru sana meneja, na nikuache uendelee na kazi na mimi niendelee kuwapitisha Watanzania kuona jinsi Benjamin William Mkapa ilivyo sasa.
Asante sana. Asante sana, nakushukuru sana.
Asante. Katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kitu kipya kimekuwa ni hiki hapa. Tunaweza tukazungumza na mtu ambaye anahusika na hili hapa, ameweka kwa muda gani, kulikuwa kuna urahisi kiasi gani, mtupige naye story. Bro,
Safi, habari yako?
salama, uko mzima?
Niko poa.
Pole na kazi.
Asante sana.
Na kazi zinaendelea.
Namshukuru Mungu.
Jua ni kali lakini lazima tupambane.
Yeah, of course, kupambana ni muhimu sana.
Tupe maelezo zaidi ya hiki ambacho unakifanyia kazi wewe umekiweka. Tunajua tu ni matangazo ambayo ni kama televisheni ambazo zitakuwa zina display matangazo. Mmechukua muda gani kuweka hiki hapa mpaka kumaliza uwanja mzima?
Oh, Tumechukua muda kidogo. Hii nafikiri ni siku ya tatu tangu tumeanza kufanya. Tumeanza juzi, jana na leo, na bado tunaendelea. Kama unavyoona vijana hapo bado wanaendelea. Kwa hiyo mpaka kumaliza kabisa inaweza ikatuchukua hata siku 4-5.
Watu wanatamani kufahamu pia labda kampuni ambayo imetumika kufanya hiki hapa ni Kitanzania au ni kampuni kutoka nje?
Ndio.
Tunajua tena tunaamini vitu kama hivi hapa vinaweza vikatoka nje zaidi.
Sasa hivi kwa kweli dunia imebadilika. Hii ni kampuni ya Kitanzania, ni kampuni ya Watanzania kabisa, vijana wa Kitanzania ndio imefanya hiki kitu.
Sawa, tunaweza ukatupa maelezo kidogo, labda tumeona hii hapa chata ya Formula 360, labda hii iko kwenye grade gani? Ndio kubwa zaidi au size ya kati au ile ndogo zaidi?
Wewe unaionaje?
Mimi sijui, sio mtaalamu wa hizi mambo.
Kwa hiki ulichokiona wewe unahisi itakuwa kwenye grade gani?
Na iko kwenye grade ya katikati kawaida.
Kawaida. Okay, ni kampuni ya Kitanzania inazidi kukua na inafanya vitu vikubwa kama hivi unavyoviona. Kwa hiyo na imani itakuwa kubwa zaidi ya hapo unavyoona.
Yaani kwa namna ambavyo labda hivi vitu huwa vinauzwa dukani, ndio swali langu lilikuwepo hapo. Yako matangazo hata unapoenda kununua simu, kuna brand fulani, kuna brand fulani, alafu kuna brand fulani. Hiki hapa kipo kwenye brand ya level gani?
Swali gumu kidogo. Hii ni brandi kubwa kiukweli, kwa sababu tunachokifanya ni kuhakikisha Watanzania wana appreciate kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo hatuwezi tukaleta brandi za ajabu ajabu. Hiki kitu unavyokiona hata we mwenyewe nafikiri ukikiangalia we mwenyewe unaona kwamba ipo katika brandi gani. Umeelewa? Kwa hiyo sio brandi ya chini, hii ni brandi kubwa kama unavyoona huko Ulaya, wapi. Hizi ni screen ambazo ni za kisasa zaidi. Kwa hiyo kwenye issue ya brandi nafikiri nimekujibu vizuri. Ni brandi kubwa, sio brandi ya kawaida. Hatuwezi tukaleta brandi za kawaida.
Sawa, na pesa zimewekwa nyingi, alafu pesa za Watanzania watakukula kichwa. Tumeona kwenye hivi kitu kimenyooka kabisa, lakini hapa hivi kama kuna space hapa panakuwaje? Yani panazibwaje? Panazibwa kwa kuwekwa hivi au kuna kitu kingine cha tofauti zaidi?
Actually jinsi palivyo hapa tumepaacha hivyo kwa sababu kuna shughuli zingine zitaendelea. Pana uwezo, yani hapa una uwezo ukapaziba. Lakini kwa sasa hivi tumepaacha hivi kwa sababu siku ya matukio ya hiyo wanaita African Football League kutakuwepo na watu wa halaiki. Hata hivyo hizi paneli baadhi zitafunguliwa ili kuruhusu movement za watu kuingia na kutoka.
Na zikifumuliwa zinaweza zikarudishwa kwa wakati huo huo.
Kwa hiyo of course hazina shida.
Okay.
Yeah, unaweza ukafungua na ukarudisha. Wataalamu wapo wa kufungua na kuzirudishia pia.
Haziwi affected labda na mvua, jua?
Haziwezi kuwa affected na mvua wala jua, ndio maana zipo nje. Kwa hiyo hizi ni screen ambazo ni very durable, ni all weather, mvua inyeshe, jua lipige, haziathiriki na kitu chochote.
Isije ikawa baada ya African Football League tunaona zinafunguliwa, zinaweza zinahifadhiwa mahali, alafu siku ya mechi labda fulani zinakuja zinafungwa tena.
Of course issue ya kufunguliwa zitafunguliwa kwa sababu uwanja kama unavyoona hujakamilika matengenezo yake. Hata installation tuliofanya ni temporary. Kwa hiyo baada ya African League tutazifungua kwa sababu bado wanaendelea na ujenzi wa uwanja. Haya maeneo yote yanarekebishwa. Hauwezi ukarekebisha zikiwepo. So wakimaliza kurekebisha zitarudishwa.
Yes, hili ni eneo la VVIP, sehemu ambapo wale viongozi wakubwa wa mpira, viongozi wakubwa wa serikali huwa wanafika na wanakaa eneo hili kwa ajili ya kutazama mchezo. Ni wa ligi kuu, ni mchezo wa African Super League au ni wa mchezo wa ligi ya mabingwa au ni siku ya Simba Day au ni siku ya Yanga Day. Hili ndio sehemu ambapo huwa wanakaa na zimebaki siku 9, lakini tunaona panaendelea kufanyiwa marekebisho. Nikimnukuu meneja wa uwanja alishawahi kuniambia hapa pataondolewa zile mbao mbao, na kama tumeona zile mbao zimetolewa, zimewekwa chuma mpya, na hii itawekwa kwa mfumo wa sofa. Sehemu ambayo pia inafanyiwa marekebisho katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ni katika eneo la wachezaji kubadilishia nguo.
maarufu kama changing rooms, na hivi ndivyo changing rooms ambavyo zinaonekana kwa baada ya marekebisho na kuelekea mchezo wa Super League kati ya Al Ahly dhidi ya Simba katika uwanja huu. Kameramani wangu atakupitisha aweze kukuonyesha ni namna gani changing room hizi zimekuwa, na kama unavyoona tayari zimeshaanza kuwa branded na African Football League, na hii inaonyesha ni kweli African Football League inaendelea na itafanyika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, mechi ya ufunguzi kati ya Al Ahly dhidi ya Simba Sport. Watu wengine bado wanaendelea kufanya kazi hapa. Mambo bado kama siku ngapi? Bado kama siku 9 kuelekea mchezo huo. Naona vijana wanafanya kazi vizuri hapa, na kama unavyoona vitu vidogo vidogo wanazidi kuvimalizia. Naruhusiwa kukaa? Naruhusiwa kukaa. Sasa hapa tayari au bado? Hiki bado. Hiki hapa bado. Hiki hapa tayari. Bwana, ngoja nikae hapa hapa, sio atakuja kukaa nani? Sio atakuja kukaa Chama, sio atakuja kukaa Miquissone. Changing rooms zinavyoonekana kama hivi. Tupige story bro kidogo. Kidogo tu. Vipi lakini? Shwari.
Kwema?
Kazi zinaenda.
Safi kabisa.
Tumeona kwenye changing rooms kama hivi. Mnaweka hizi, yani kama masofa fulani hivi, lakini kuna hizi.
Ndio hizi cushion.
Hizo naziwekaje huko?
Hizi kwa sababu ya kwa ajili ya nani ya ku
Yaani kiti kiweze kunata, ukitaka kutoa unatoa.
kinata kwa hapa juu ukitaka kutoa ili isiwe na kumbuguzi mchezaji. Ushaelewa eh?
Okay.
Akitaka kutoa anatoa vizuri tu.
Kama anaona kuegemea ili ni kero analitoa.
Lakini kingine kinaleta muonekano ili inyenyuke, so isi nini?
Aha, isiele kukutana.
Isikutane na nyenzake.
Okay. Lakini tunaonaga kwa wenzetu kuna vidude vya henga hapa. Wanaweka henga, wanatundukia jezi.
Okay, nafikiri na wao sisi tuko sekta nyingine, ni sekta kwenye hii nini masuala ya cushion tu. Sekta ya hizi ni watu wengine.
Lakini licha ya kuwepo kwa hivi hapa, vile vinaweza vikawekwa tu, ni vitu vya kuweka kama hiki ambacho
Nafikiri wanaweza wakaweka kwa sababu hii umeona hii draw yule ni kwa sababu ya kuwekea vitu vya wachezaji. Hii nafikiri haina tena maana sana, haina maana tena sana.
Okay. Basi asante, kazi njema.
Okay.
Meneja, tumezunguka, tumetazama uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ukubwa zaidi, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo labda tunaweza tukaendelea kuvipata ufafanuzi zaidi kupitia kwako. Tumetembelea kwenye maeneo ya vyoo kule. Kuna sehemu ambapo pamebadilishwa masinki yale ya kunawia mikono, lakini yale masinki ya choo kama choo hajabadilishwa. Labda hili likoje?
Kwanza niseme unapozungumzia ukarabati haumaanishi unatoa kila kitu. Na unapozungumzia ukarabati maanake mpaka sasa ukarabati bado unaendelea. Yako maeneo ambayo mmeyaona pengine hayajaguswa kabisa, ni kwamba ukarabati bado unaendelea. Wako maeneo, kwa mfano ukienda kwenye vyoo vya mashabiki, wako kwenye hii floor ya kwanza, wakishamaliza watakwenda floor ya pili na ya tatu. Maanake ni kwamba ukarabati bado unaendelea na hayo mazingira yote yataguswa kuhakikisha kwamba yanakuwa kwenye hali nzuri. Lakini niseme tu kwamba si kila kitu kitaondolewa mpaka tarehe 20. Ni kwamba yako maeneo ya vyooni ambapo tunazibua ile mifumo ambayo ilikuwa imeziba, inasafishwa na kama ni koki zinawekwa, lakini baada sasa ya tarehe 20 yako maeneo ambayo sasa yataanza kuondolewa rasmi. Huwezi kuondoa zaidi vyoo zaidi ya 50, matundu zaidi si ya mia ngapi huko, ukafumua fumua yote kwa tarehe ambazo unajua sasa hivi ukarabati huko karibu mwezi mmoja tuna kidogo, na ulikuwa unagusa yani maeneo yote yalishakuwa na changamoto. Kwa hiyo ni kwamba tunaenda hatua kwa hatua, lakini kwa sasa maana yake ni kwamba wako katika floor ya chini hapa, baada ya wakimaliza mpaka tarehe 15 watakuwa wameshafika pia hiyo sehemu ya pili, kwa maana ya kuzibua ile mifumo na kuweka baadhi ya miundombinu ambayo imeshakuwa na changamoto zaidi. Lakini baadaye sasa, baada ya tarehe 20, kwa sababu ukarabati utaendelea, maana yake wataondoa baadhi ya masinki na miundombinu yote ambayo sasa inaweza kuondolewa na kuwa kuna kuwekwa mingine.
Tupitie pia na kule kwa wachezaji, sehemu ya kubadilishia nguo, makabati yako vizuri, wameweka na yale makusheni yako vizuri. Lakini kuna vitu mimi na experience, labda nikiangalia huko kwa watu Ulaya wapi, kuna kitu kama kina miss pale, sehemu ya kuwekea henga ya kutundikia jezi za wachezaji, sehemu ya kuweka pako vizuri, pa kutundukia jezi.
Nilisema ndio maana kwamba nilisema bado 3% kwamba viko vitu ambavyo unaviweka mwishoni kabisa, kwamba shughuli zote zimekamilika. Sasa hivi kama unaona pale chini wanaweka carpet, walikuwa wanamalizia kuweka shughuli ya carpet, lakini pia kule pembeni kuna kitu kinaitwa skirting. Sijui kama umeona kuna mbao za pembeni zinatengenezwa. Kwa hiyo hatua ikishakamilika sasa, ulichokisema nadhani nilikieleza hata mwanzo kwamba tutakuja sasa kuweka hilo vitu ambavyo vitakuwa ni vya mwisho kabisa, kwamba ukishaweka ile enka maana yake ndio ya mwisho, haugusi mahali pengine kokote. Tukishaweka hiyo, tutaweka TV, tutaweka ubao wa kocha kwa ajili ya kama anataka kuzungumza na wachezaji wape, lakini pia tutaweka, kutakuwa na mafriji, kutakuwa na vitanda vya masaji kwa maana ya kuwaweka vizuri wachezaji na baadhi ya samani ambazo zinatakiwa kwenye eneo hizo. Zote hamjaziona kwa sababu huwezi ukaweka sasa hivi unaenda tarehe 20, maana yake sasa unataka sijui vichafuke ufanyie, kwa sababu karabati bado unaendelea. Tunaweka skirting ya chini ambayo ndio ilikuwa inamaliziwa, haijamaliziwa rasmi. Baada ya kumaliza carpet ambalo wanalitandika hilo ambalo lilikuwa ni hatua baada ya shughuli za mbao zote zikishakamilika, rangi zilishakamilika, ilikuwa ni kazi sasa ya kutengeneza carpet vizuri. Ukishamaliza hiyo sasa umetengeneza skirting vizuri ambayo inazuia pia ile carpet. Ukishamaliza hiyo sasa unakuja kuweka vitu vya mwisho ambavyo ndivyo mlivyoviuliza, unatoka. Chumba sasa kinaanza kufungwa, AC iko vizuri, ukija ukifungua watu wanaingia pale, wanaweka jezi zao pale, maisha yanaendelea.
Asante meneja.
Asante sana.
Bwana, ukiambiwa kazi inaendelea kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni kweli kazi inaendelea, na kama unavyoona watu wanaendelea kupiga kazi, wanaranda mbao, wanaranda au hapa unaranda, hapa unasafisha, Unapiga
Hapa tunapiga msasa.
hapa unapiga msasa.
Ya, napiga msasa wa kwanza afu napiga msasa wa pili. Hii napiga wa kwanza, ile napiga ya pili. Fred kaa hapo naye akuone.
Hizi mbao zinaenda kutumika wapi?
Hizi mbao zinaenda kutumika hapo kwenye VIP hapo. Naweka pale.
Pale kwenye VIP, sehemu ambapo viongozi wao wanakaa.
Ya. Ya.
Okay. Pole na kazi mwanangu.
Ishapoa.
Hongera pia. Sababu kazi ni kazi kweli.
Ndio.
Mtu akikutazama hapa hivi afa akikutana na wewe pale nje ni vitu viwili tofauti. Hongera kwa kazi.
Asante sana wewe pia.
Asante. Tumeambiwa tupige kazi, tuendelee kupiga kazi.
Hamna shida nawe pia.
Asante.
Nawe kidogo mavumbi upake hata kidogo basi. Nawe upake hata na mavumbi kidogo.
Na mimi nipate vumbi kidogo.
Kidogo tu. Kwanza shida nini?
Hata hapa kidogo.
Au utaki ufundi?
Ili akikupiga kamera.
Au utaki ufundi?
Hamna, nataka nijaribu. Kwani hapo unagusa?
Hamna, unashika tu.
Unashika tu unafanya hivi.
Wewe mwachie ashike mwenyewe dada huyu.
Lakini unatumia nguvu.
Hakuna nguvu hapo, ugali tu.
Ugali.
Kawaida tu.
Unaona utamu eh?
Asante, asante.
Na wewe utakuwa fundi kesho.
Hongera kwa kazi nzuri.
Hapa wewe utaweza.
Haya. Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tulikuwa tukikupitisha kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa zikiwa zimesalia siku 9 kuelekea ule mchezo wa African Football League kati ya Al Ahly dhidi ya Simba Sport ambao utachezwa hapa kwenye uwanja huu, na tukio tulikuwa takriban kama miezi 5 uwanja ukiwa umefungwa kwa ajili ya matengenezo. Tumekuonyesha kitu gani ambacho marekebisho gani ambayo yameendelea kufanyika, na kama tulivyozungumza na meneja amesema kwamba ni 97% ya marekebisho tayari yamekwisha fanyika, na wewe umejionea. Anakwambia mchezo hata kama ni kesho ukiambiwa unachezwa, ratiba imebadilika, mchezo unaweza kuchezwa. Ilikuwa ni Sports Lady anasonga, nyuma ya kamera alikuwa hapo ni Elizabeth, amenifanya mimi na marafiki zangu ndani pamoja na kila kitu umeweza kukiona vizuri. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram kuna Mwananchi Official, pia kuna Mwanaspoti, lakini pia kuna upande wa YouTube tunajulikana kama Mwananchi Digital. Endelea kufuatilia, subscribe, like, share na comment content yoyote ambayo unaiona.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.